رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Kitabi was-Sunna, fiqh iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tupo na kitabu Zaka, kitabu kinachozungumzia mambo ya zaka, na katika mlango wa pili kuhusiana na zakatu dhahabi wal fidda, zaka ya dhahabu na fedha, ambapo ndani yake kuna zaka ya pesa tunazozitumia, na tuliona nisabu za pesa hizo. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla, natumai tutakuwa tunaondokea almas'alatu sadisa, ndiyo mashekhe, ndiyo almas'alatu sadisa, masala ya sita ambayo inaeleza fi zakati urudhi tijara, zaka ya mali zilizoandaliwa kwa ajili ya biashara. Zakat urudh at-tijara, zaka za bidhaa za biashara. Wanasema wanazuoni jazahumullahu anna khaira, al-urudhu jam'u aradin wa arad. Urudh, tukizungumzia urudhu tijara, urudh ni wingi, ni jamaa, ni wingi wa neno ardh na arad. Ardh na arad. Nini maana ardh au arad? Wanasema wanazuoni maana yake huwa ma a'addahu almuslimu litijara, hichi ni kitu ambacho alichokiandaa Muislamu kwa ajili ya biashara. Wa huwa ma a'addahu almuslimu litijara, hichi ni kitu ambacho amekiandaa Muislamu kwa ajili ya biashara. Tayari, min ayi sinfin kana, kwa namna yoyote itakayokuwa, kwa maana ndio maana tukaita bidhaa. Tayari ukisema kwamba urudh kwa maana ya bidhaa, sio maana yake moja kwa moja, bali ni ile ambayo inayopelekea malengo ya ile urudh. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo Muislamu ameiandaa kwa ajili ya biashara, min ayi sinfin kan, kwa namna yoyote itakayokuwa. Wa huwa a'ammu amwali zakati wa ashmaluha, nayo hii aina hii ya mali ya biashara ndiyo mali ambayo ni pana zaidi katika mali za zaka. A'ammu amwali az-zaka, ndiyo pana zaidi katika mali za zaka. Wa ashmaluha, na ndiyo iliyokusanya mafungu mengi zaidi. Wa ashmaluha, na ndiyo ambayo iliyokusanya mafungu mengi zaidi. Wasummiya bidhalika, na imeitwa kwa jina hili urudhu tijara, liannahu la yastaqiru, kwa sababu mali hiyo inakuwa haifanyi, haitulizani. Mara leo mali hiyo ishanunuliwa mzigo huu, mzigo umetoka, umekuja mzigo mwingine, yani inazunguka tayari. Na hasa ikiwa biashara inakwenda vizuri, basi na ule mzunguko unakuwa mkubwa zaidi. Na mali taban ikiwa haizunguki biashara ndo haendi vizuri. Kila mzunguko ukiwa mkubwa ndo biashara inakuwa Ni nzuri zaidi kama inavyojulikana. Liannahu la yastaqiru, kwa sababu mali hii inakuwa haitulii, bali ya'ridu, bali inakuja, thumma yazulu, kisha inaondoka. Tayari, bali ya'ridu, bali inakuja, thumma yazulu, kisha inaondoka. Tayari inakwenda inarudi, pengine kuna madeni huko yanadaiwa, ili mradi kwamba inazunguka ile mali, haitulii, lakini ndio imo katika mzunguko. Kwa hiyo fa inna tajira la yuridu hadhihi sil'ata bi'ainiha, kwa sababu mfanyabiashara, atajir manake mfanya biashara, tofauti na sisi Waswahili, yule mwenye mali nyingi tunamuita tajiri, au sio? Ndio hii ndio neno hili ni tajir. Tajir asili yake ni mfanya biashara, na ndiyo maana yake Kiswahili. Labda pengine kwa kuwa matajiri wengi ni wafanya biashara, ndio maana labda neno hili likaitwa hivyo, lakini tajir maana yake ni mfanya biashara, sawa sawa, ikiwa ni tajiri au ni maskini. Tayari katika Kiarabu tajiri tunamwita vipi? Ghani. Ghani ndiye ambaye tajiri kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hapa ilivyokusudiwa, fa inna tajira, kwani hakika mfanyabiashara, la yuridu hadhihi sil'ata bi'ainiha, haitaki hii bidhaa yenyewe, sio makusudio yake ile bidhaa. Mfano mfanyabiashara ananunua vitu labda bidhaa za vyakula, anajaza dukani kwake. Je, ndo anataka apike yeye vile, achukue nyumbani kwake anapika? Au pengine anafanya biashara labda ya magari, je, ndo anataka atembelee magari yote yale? Hakusudia, bali kipo anachokikusudia. Anacho nini? Nini anachokikusudia? Ni faida kutokana na mali ile, kwa maana kila akiuza bila shaka atapata faida. Kwa hiyo anachokilenga nini? Ni ile faida, sio mali ile kabisa. Kile ni kitu cha kuzungushia tu kikampatia faida. Tayari kitu gani kina mzunguko mkubwa sasa hivi? Kitu gani labda nitafanya biashara kwa msimu huu, labda pengine Desemba hii, sasa hivi labda vifaa vya skuli, karibu watoto wanafungua maskuli, kwa hiyo makoba, sijui ma uniform, madude gani, ma stationaries. Kwa hiyo hataki vile, yeye anachotaka nini? Pesa. Lakini ataipata vipi? Kupitia vitu hizo urud atijara. Wa innama yuridu ribhaha min an-naqdaini, lakini anachokusudia mfanyabiashara ni ile faida inayotokana na biashara hii, min an-naqdaini, kutoka katika zile gharama mbili au zile thamani mbili ambazo ni nini? Naqdaini ni nini? Ni dhahabu na fedha, au ndio hizi pesa tunazotumia. Ni ndicho anachokikusudia kupata mle. Tayari hakuna shaka. Tayari. Kwa hiyo wakaendelea kusema wanazuoni, wazakatu wajibatun fihi, na zaka au kutoa zaka ni jambo la wajibu na lazima katika mali hii ya biashara. Tayari, wazakatu, na kutoa zaka, wajibatun fihi, ni jambo la lazima katika mali hii ya biashara. Liumumi qaulihi ta'ala, kwa ujumla wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao hao waja wema, sababu ni katika sifa za waja wema, mtiririko wa sifa za waja wema tokea zilipoanza huko, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Ikaendelea aya mpaka zikaja fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki maalum Wa mwenye kuomba na yule aliyenyimwa, kwa maana yule ambaye hana kitu na ambaye haombi. Kwa hiyo kuna wanaomba anawapa, na wale ambao hawaombi kabisa pia anawapa. Kuna haki katika mali zao. Hiyo utaikuta katika Suratu Dhariyat aya ya 19. Wa qawlihi ta'ala, kwa hiyo biashara ile ndiyo mali zile. Kwa hiyo katika mali zile muwe mna haki maalum kwa wale wanaoomba na wale ambao wasiomba. Tayari hapo mashekhe. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, yani enyi mlioamini toeni katika vizuri ambavyo mlivyovichuma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toeni, min tayyibati ma kasabtum, katika vitu vizuri ambavyo mlivyovichuma. Tayari. Na bila shaka katika biashara watu wanachuma sana, maana faida kubwa na mali nyingi ziko katika mambo ya biashara. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam liMuadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Muadh bin Jabal, radhi za Allah ziwe juu yake, ya kwamba a'limhum, wafundishe hao. Alipomtuma kwenda wapi? Alipomtuma Sayyidina Muadh bin Jabal kwenda wapi? Kwenda Yemen. Naam, alituma Sayyidina Muadh kwenda Yemen, ndo akapewa zile taratibu za kuwalingania. Kwa hiyo kwanza akamwambia kwamba iwe yakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu la ilaha illa Allah, iwe jambo la mwanzo ambalo utalowalingania ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wake. Fa inhum ata'u lidhalik, ikiwa wao watalitii jambo hilo, basi wafundishe ya kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nini? Swala tano kila usiku na mchana. Wakishakutii jambo hilo, naona tadarruja, hatua kwa hatua. Dini inatakiwa iende hatua kwa hatua. Kwa hiyo alipoambiwa hivyo, ndio ikaja hii sasa, huu wasia watatu. Ikiwa watakutii katika sala sasa, utaona umedumu katika sala tano. Sasa alimhum, waelimishe na uwafundishe ya kwamba anna Allah aftaradha alaihim sadaqatan, ya kwamba Allah amewafaradhishia zaka. Sadaqa kwa maana ya zaka, kwa sababu mtiririko huu siyaq inaonesha ulazima wa kuchukuliwa kutoka kwao na kurejeshwa kwa masikini wao. Kwa hiyo sadaqatan fi amwalihim, zaka katika mali zao, tu'khadhu min aghniyaihim, ambayo itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Tu'khadhu min aghniyaihim, zaka ile itachukuliwa kutoka kwa matajiri miongoni mwao. Unaona aghnia kwa maana ya wingi wa ghani, ndio ile tumesema. Faturaddu ala fuqaraihim, itarejeshwa au zitarejeshwa mali zile kwa mafakiri wao, kwa maana matajiri wale waliokuwepo kwenye jamii ile, kitachochukuliwa kitarejeshwa kwa masikini waliomo katika jamii ile ile. Tukhadhu min aghniyaihim, itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Na hapo Sayyidina Muadhi anaambiwa kwamba hao Mayahudi hao wa huko Yemen, chukua zaka kutoka kwao, lakini uwarejeshee maskini wao mule mule. Kwa hiyo hii inaonyesha hikma ya zaka kwamba inatakiwa kwanza ianze kwa wale wakarimu.
Ikiwa hakuna katika wale wa karibu, tena ndio itasafirishwa na kupelekwa mbali na wapi na wapi. Lakini kama wapo watu ambao wanahitaji miongoni mwa jamii ile ile ya watoaji, basi wale ndio wanaostahiki zaidi. Lakini neno lilotumika turaddu, Mtume sallallahu alaihi wasallam itarejeshwa, kwa maana kama vile wao ndio ambao waliokuwa wanastahiki mwanzo, kwa maana zimetoka kwao, mathalan pengine wamenunua kutoka kwa wale tayari. Naona matajiri ndio wanakuwa na bidhaa zao zile wanauza na kadha na kadha. Kwa hiyo masikini wanakwenda kununua pale, si ndio? Masikini wanakwenda kununua, wakinunua maana yake ndio wametoa nini? Pesa wamepeleka kwa wale, na pesa ile inakuwa ina nini? Ina faida, au sio? Kwa hiyo faida ile imekwenda mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hiyo faida ile inatakiwa irudi kwa wale wale, ndio hiyo faturaddu ala fuqaraihim, mali zile zitarejeshwa kwa mafakiri wao na masikini wao. Tayari hapo. Kwa hiyo mali ya zaka inatakiwa irudi hivi. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Wala shakka, wakatwambia wanazuoni kwamba hakuna shaka anna urudha tijarati mal, kwamba bidhaa za biashara ni mali. Kwa hiyo mali ile lazima kuna fungu mle lichukuliwe liwe linarejeshwa kwa maskini. Kwa hiyo mali, aya imekuja fi amwalihim, hadithi imekuja tukhadhu sadaqatan fi amwalihim, tayari inachukuliwa katika mali zao. Ma kasabtu, mlichokichuma, kwa maana katika biashara. Kwa hiyo zote hizo zinagusa kwenye nini? Kwenye biashara. Tayari hapo. Wa shurutu wujubi zakati fiha, na masharti ya kuwajibika zaka ndani yake katika urudhu tijara ni haya yafuatayo. La kwanza, an yamlikaha bifi'lihi kasharai, kwanza ni kumiliki kwa kitendo chake. Tayari, an yamlikaha bifi'lihi ni kumiliki mali ile kwa kitendo chake yeye mwenyewe. Kasharai, kama vile kununua. Mfano amenunua mali ile. Wa qabuli alhadiya, au kukubali zawadi, amezawadiwa. Kwa hiyo fala yadkhulu fi dhalika alirthu wa nahwuhu mimma yadkhulu qahra, kwa hiyo hakitoingia hapa fala yadkhulu fi dhalika, haitoingia katika hayo alirthu wa nahwuhu, ile mali ya urithi na mfano wake. Kwa mfano mtu tu amesharithi pale pale akaambiwa toa zaka, yeye ndo kwanza pale anamiliki ile. Kwa hiyo akishamiliki mpaka hiyo imepitiwa na mwaka, ndo sasa itakuwa yake na atajibikiwa kutoa zaka. Isiwe kwamba pale pale karithi pale pale anaambiwa wewe toa zaka, kwa sababu huko nyuma kilikuwa ni si yake. Na katika sharti ya zaka ni kumiliki umiliki uliokamilika. Mimma yadkhulu qahran, katika zile mali ambazo zinaingia kwa nguvu, kwa lazima, kwa sababu urithi ni jambo la lazima. Kwa maana wewe unayerithiwa huna khiari ya kumtoa anayerithi, na wewe unayerithi huwezi ukasema kwamba mimi sirithi kutoka kwa huyu, maadamu unarithi una fungu lako. Bila shaka fungu lako lipo. Hata umesema kwamba mimi sichukui, basi ndo lipo, labda litagawiwa kwa wengine, lakini ndo inaingia kwa lazima ile. Tayari haki ile inaingia kwa lazima.
Kwa hiyo anyamlikaha bifili, kuimiliki mali ile kwa yeye mwenyewe. Kwa mfano kaihangaikia, kachuma, kanunua hichi, kaizalisha, kaizalisha mpaka ikawa vile. Ya pili, anyamlikaha biniyati tijara, ni kuimiliki mali ile kwa nia ya biashara. Sawa, kuimiliki mali ile kwa nia ya biashara. Tayari hapo. Kwa hiyo kwa mfano mtu anamiliki jengo tayari, jengo lile ni la makazi tu labda. Kwa hiyo wakati ule litakuwa halifanyi, halitolewi zaka. Lakini mathalan akapata mawazo akasema, kwa nini wewe hukodishi hapa? Utapata nini? Wateja watakodi na akaona kweli. Kwa hiyo sasa akaanza kutangaza sasa anakodisha jengo tayari, akawa anatangaza ya kwamba anakodisha jengo lile. Kwa hiyo tokea pale alipoanza kutia nia ile ya kukodisha, kwa hiyo ile sasa ishakuwa ni mali ya biashara, ishakuwa ni mali ya biashara. Kwa hiyo kama ishakuwa ni mali ya biashara, kwa hiyo itaangaliwa ile faida inayopatikana, ile faida inayopatikana kwanza ifikie nisabu, pili ipitiwe na mwaka. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, sasa ndo atawajibikiwa kuitolea nini? Zaka. Umeelewana hapo? Kwa mfano huyu anakodisha nyumba yake mathalan, pengine nisabu ya chini kabisa, nisabu ya kwanza ya kuanzia tuliona katika darasa iliyopita kiasi gani pesa, nisabu kiwango cha chini kabisa kiasi gani? Mtu anaanza kutoa zaka ya pesa kwa hapa kwetu akifikia kiasi fulani, kiasi gani? Kwa reti ile tulifanya wiki iliyopita. Umesahau mashekhe? Takuja kuwajibikiwa na zaka na tusitoe na tutasoma dhima hiyo. Hatukusema kwamba ziwe zimefikia gramu 595 za fedha, si ndio mashekhe? Na tukaona kwamba gramu moja inafika kiasi gani takriban, kama 2000 na kitu hivi, si ndio? Kwa hiyo hiyo ukiipiga 2000 mara 595 unapata ngapi? Kama milioni 1 takriban, inakaribia 400,000 hivi, si ndio? Tulipiga. Kwa hiyo hiyo ndo kiwango cha chini cha kutoa zaka tayari. Kwa hiyo kama una milioni 1 yako 400,000 na kuendelea, ishapitiwa na mwaka, basi ukaitolee zaka hiyo. Tumeelewana mashehe? Sasa tunakuja huku kwenye kukodisha. Kwa hiyo huyu yeye mathalan anakodisha kwa mwaka 1,500,000 na kuendelea. Sasa pesa ile ikawa akiipata inakaa anaihifadhi kama benki au wapi. Sasa ikaja ikapitiwa na mwaka ile, kwa hiyo pale anatakiwa afanye nini? Atoe zaka, aitolee zaka. Kwa hiyo zaka haitokuwa ile nyumba, thamani ya ile nyumba. Tuelewane vizuri hapo eh? Zaka haitokuwa kwenye thamani ya nini? Ya nyumba. Zaka inatolewa ile faida inayopatikana katika ile biashara. Tumefahamiana vizuri? Na hivyo hivyo magari, hivyo hivyo viwanda. Tumeelewana eh? Magari pengine mtu anafanyia kazi. Sasa yale hayatolewi zaka kwa kupigiwa thamani ya vile vyombo vya kuzalishia. Mfano kama mashine, mtu pengine anasagisha mtama nini, anasagisha nafaka, hatuambiwa piga thamani ya hivyo vifaa vyako ndio utoe zaka. Anaambiwa wewe faida yako kiasi gani?
Na je, hiyo faida imezungukiwa na mwaka? Kama ni hivyo basi toa zaka. Tumefahamiana? Au mathalan mtu ana ardhi anauza, tayari ana ardhi anauza. Tumeelewana hapo vizuri? Sasa ardhi ile tokea itangaze imepitiwa na mwaka, haijatoka haijatoka mpaka ikaja ikatoka pale. Sasa ikishatoka anatakiwa afanye nini? Aitolee zaka, kwa sababu usifikirii kama kuna ardhi inashuka 1,500,000 siku hizi, au ipo mashaka. Kuna ardhi ambayo unaweza kuinunua 1,100,000 chini ya 1,500,000 kwa siku hizi. Sifikirii kama unaweza kupata sehemu kama hiyo, labda pengine Mabara huko wapi, lakini kwa hapa Zanzibar sifikiri. Kwa hiyo ardhi ile ikawa imefika nisabu tayari, na ikawa imepitiwa na mwaka tokea wewe unaitangaza na nini, sawa. Kwa hiyo ukisha uza pale, wanazuoni wanatuambia pale ndio unatakiwa utoe nini zaka, kwa sababu ile mwaka mzima wewe imo katika nini biashara. Tumefahamiana hapo mashehe? Una duka lako tayari, una duka lako ambalo lina mzunguko, sawa. Mara umenunua hichi, hichi kimekwisha, umenunua umeingiza hichi, tayari pesa ile inazunguka, faida nini, tayari ushaweka huko mtaji wako kiasi fulani, na mtaji ukawa unafanya nini, unaongezeka unaongezeka, na faida inaongezeka. Kwa hiyo wanazuoni wanatuambia namna ya kutoa zaka katika duka lile ni kulifanyia tathmini lote, vile vyote vile vyombo, kwa sababu ni mzunguko ule tayari, vyote vile, ili ndo mali tayari, na kama kuna watu wanawadai madeni tayari ambao wanaweza kukulipa, sio wale ambao tena ushakata tamaa, wale kuingiza madeni au ambao wakati wote ukitaka wanakulipa na unaingiza yale pamoja na ile faida tayari, zote unazitolea nini. Tumefahamiana mashehe? Tumefahamiana vizuri? Ukiwa mfanya biashara lazima ujue zaka, la si hivyo utakuwa unaingia katika makosa ya kutokutoa zaka. Allah atunusuru na atuhifadhi. Tayib. Kwa hiyo an tablugha qimatuha nisaban, sharti ya tatu ni kufikia kima chake nisabu. Tayari ni kufikia kima kiwango chake ile biashara nisabu. Kwa hiyo kama ile biashara haijafikia nisabu, kwa hiyo hiyo haitowajibikiwa kutolewa zaka. Umefahamiana masheikh? Kama haikufikia nisabu, hiyo haitowajibikiwa kutolewa zaka. Bilidafati ila shuruti alkhamsati sabiqa, kwa kuongezea sharti tano zilizotangulia. Fi awali zakati, katika mwanzo tuliposoma zaka tuliona kule kwamba mtu awe masharti yale, awe Muislamu. Tukaona nani sharti zile tulizoziona, kumiliki, kupitiwa na mwaka, si ndio? Na nyingine vipi? Awe huru, asiwe mtumwa. Na nyingine mashekhe tuliziona hapa shurut, masharti ya kuwajibikiwa Na zaka, kwamba Uislamu uhuru kumiliki nisab kupitiwa na mwaka tayari. Tayib, kwa hiyo anasema fa idha hala alaiha alhaulu, kwa hiyo itakapopitiwa hii mali na mwaka, quwimat bi ahadi naqdaini aldhahabi au alfidda, itatiwa thamani mali ile kwa moja ya thamani mbili. Quwimat bi ahadi naqdaini, itatiwa thamani mali ile kwa moja ya thamani mbili, aldhahabi au alfidda, ikiwa ni dhahabu au fidda. Na tuliona kwamba zaidi tutayoifanyia kazi ni ipi? Zaidi ambayo tutayoifanyia kazi ni ipi? Dhahabu au fedha? Fedha. Kwa nini? Naam mashekhe, kwa nini? Kwa nini tutie pesa au mali zetu kwenye thamani ya fedha? Kwa nini mashekhe? Tupo ndio inatumika na dhahabu inatumika. Tulitoa sababu katika darasa iliyopita, umesahau? Fedha ndio ina thamani zaidi kuliko dhahabu kwa maskini. Kwa maana hii ndio ina faida zaidi kwa maskini. Nzuri. Tukitia thamani mali zetu kwa fedha, maskini watanufaika zaidi kuliko tukitia thamani kwa dhahabu, kwa sababu dhahabu kiwango chake au fedha zake ni kiwango kikubwa, lakini fedha kiwango chake ni kidogo. Na wakasema wanazuoni kwamba hii ndiyo ahabbu lil fuqarai, ndiyo ambayo itakuwa ina thamani zaidi kwa masikini. Masikini watanufaika. Tayari hiyo hiyo 35,000 utakayoitoa kwa maskini si ndogo, na kwa wengi wetu si ndogo. Ukipewa ushafanya mangapi? Kuliko kuweka thamani ya dhahabu mpaka mtu afike huko, ni wachache watakaofika, tofauti na wataofikia hichi kiwango cha fedha. Tayib, kwa hiyo akasema utatia thamani kwa moja ya thamani mbili. Kwa hiyo faidha balaghat alqimatu nisaban, kwa hiyo kitakapofikia kile kiwango nisabu, wajaba fiha rubu al-ushr, itawajibika ndani yake mali hiyo kutolewa rubu al-ushr. Tayari itawajibika kutolewa rubu al-ushr, yani robo ya fungu la ngapi? La kumi. Robo ya fungu la kumi ambayo tulisema kwa njia ya urahisi ni kuigawa ile mali kwa ngapi? Kwa ngapi? Kwa 40. Basi hiyo ndio robo al-ushr. Utakuwa ushafupisha formula yote, badala ya kugawa mali ile kwa 10 alafu tena ile 10 ukaja ukaigawa kwa 4, tayari ni mzunguko kidogo. Lakini ukigawa kwa 40 basi moja kwa moja utakuwa umeshapata ile nisab tayari, au umeshapata kiwango kile kinachotolewa katika zaka. Akasema wala i'tibara fi at-taqwim limashturiyat bihi al-urud lianna qimataha takhtalifu irtifa'an wa nuzulan wa innama al-ibratu biqimatiha waqta tamami al-hawl. Anasema mashekhe, wanasema na hakuna mazingatio katika kutathmini, wala i'tibara fi taqwim, hakuna mazingatio katika kutathmini limashturiyat bihi al-urud, kwa ile thamani ambayo imenunuliwa hizi bidhaa. Hatuzingatii thamani ya fedha au dhahabu wakati wa kununua. Anasema lianna qimataha, kwa sababu Kiwango chake takhtalifu irtifaan wa nuzula, inatofautiana kwa kunyanyuka na kushuka, kupanda na kushuka. Kila siku ukiangalia reti ya dhahabu na fedha zinapanda na kushuka kila wakati, maana kila sekunde inapanda na kushuka, inapanda na kushuka, kutokana na ule uwekezaji na mambo ya kiuchumi hayo, si mifumuko na kadhalika. Wachumi wanafahamu zaidi mambo hayo. Kwa hiyo hatutozingatia kwamba wakati huu, wakati ule niliponunua ilikuwa kiasi gani fedha wakati ule, bali utapiga hesabu. Anasema wa innamal ibra, na hakika mazingatio, biqimatiha, ni kwa kile kiwango chake, wakta tamami alhauli, wakati wa kukamilika mwaka. Wakta tamami alhauli, wakati wa kukamilika kwa mwaka, pale ndipo panapotakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo ikishafika mwaka sasa, pale utajiuliza haya thamani ya fedha kiasi gani? Kiasi kadhaa. Kwa hiyo utagawa kwa mujibu wa ile thamani uliyoipata wakati ule. Tumefahamiana Sheikh hapo? Tayeb. Kwa hiyo biashara hizi, biashara tuziangalie vizuri na tuzipime katika masharti haya. Kwa hiyo kama tulivyoona sharti la kwanza kwamba mtu hamiliki. Kwa hiyo kama mtu hamiliki, yeye ndo anafanya kazi tu pale, hatakuwa na wajibu wa kutoa zaka. Wajibu utakuwa ni kwa yule mmiliki, yeye asubiri mshahara wake apewe, basi ndio wajibu wake, na achunge mali yake, mali ya yule anayemtumikia bosi wake, lakini haimiliki kwa nia ya biashara kama tulivyoeleza. Kwa hiyo kama mtu amemiliki tu kitu hana nia ya biashara, hata kama ni kitu cha biashara, basi hatuwajibikiwa kutoa zaka. Kwa mfano kama hivyo ardhi, mtu amemiliki ardhi hajakusudia biashara, hajakusudia kuuza, kwa hiyo pale hakutakiwa kwamba atoe zaka kila mwaka. Umefahamiana? Labda amekiweka mwenyewe, ana makusudio kuja kujenga baadaye na kadhalika katika malengo mbalimbali. Au ndo kama hivyo amemiliki nyumba anakaa, lakini hajakusudia biashara. Je, nyumba ile itolee zaka? Na ikipigiwa tathmini inapindukia mara kumi kumi hiyo hiyo ni sawa, au sio? Nyumba zetu zinapindukia, si ndio mashekhe? Tungeambiwa kwamba tutolee zaka nyumba zetu ingekuwa au vipando tunavyopanda vina thamani vingine, yaani vile vitu ambavyo mtu anavyotumia yeye mwenyewe binafsi vile hatoi zaka. Vitu ambavyo vinavyotolewa zaka ni vile ambavyo vinavyofanyiwa biashara tayari, na sio biashara kwa maana kutathminiwa vile vitu, inategemea. Kuna vitu ambavyo vinazalisha na kuna vitu ambavyo biashara hivyo vitu vyenyewe ndio biashara. Katoa mifano ndo kama hivyo magari, sijui vyombo, tayari ile ni biashara yenyewe. Kwa hiyo lazima vile vitathminiwe ndio vitolewe zaka. Tofauti na yule ambaye ana magari labda au ana vyombo vya usafiri, anawafanyia watu kazi, anawapeleka huku na huku. Kwa hiyo yule biashara yake itakuwa ni kwa ile faida, sio vile vitu tayari, sio vile vitu. Tujue hapo tofauti, Tumefahamiana mashekhe? Tofauti tuizingatie hapo. Ala kulli hal, tunapaswa kwamba tuwe ni waangalifu sana katika mali zetu, ili tujue kwamba wakati gani tunawajibikiwa kutoa zaka, wakati gani hatuwajibikiwi na zaka. Na si hasha mtu akajiona kwamba mimi si katika hao bwana matajiri, kumbe na yeye anawajibikiwa kutoa zaka. Kwa hiyo tuweni makini sana Tujiangalie katika mali ambazo tunazoziweka, tuweke mahesabu vizuri, tarehe ikifikia sijekuwa tayari ile unaangalia tarehe ulioweka mpaka tarehe siku ile ilipofikia, hii inatakiwa itolewe zaka, kwa hiyo nitoe. Tumefahamiana mashehe? Kwa hiyo hapa unakuja albabu thalithu, mlango wa tatu huu ambao unaeleza zakat alkhariji min al-ardi, zaka ya vile vinavyotoka katika ardhi. Anasema wafihi masail, na ndani yake kuna masail mbalimbali. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza anasema mata tajibu, wakati gani inawajibika zaka hii ya vile vinavyotoka katika ardhi. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hayo ni akasema al-aslu fi wujubiha, asili ya kuwajibika kwake hii hivi vinavyotoka katika ardhi, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Ndio ile ile aya iliyotangulia katika mambo ya urud at-tijara, yani enyi ambao mmeamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri ambavyo mlivyovichuma. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri ambavyo mmevichuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na katika vile ambavyo tulivyokutoleeni katika ardhi, toeni katika hivyo vizuri. Na hiyo utaipata katika Suratul Baqara nambari 267. Wakasema wanazuoni, watajibu zakatu fil hububi idha ishtadda alhabbu, na inawajibika zaka katika nafaka. Zaka inawajibika katika nafaka idha ishtadda alhabbu, itakaposhtadi ile nafaka, kwa maana itakapokuwa ngumu tayari. Idha ishtadda alhabbu, itakapokuwa ngumu ile nafaka, kwa maana sio pale mwanzo ndo kwanza changa changa ukibonyeza hivi inabonyea, kwa sababu tuliona kule katika masharti ni kwamba iwe ni inawezekana kufanywa nini, al-iddikhar, kwamba inaweza kuhifadhika kwa kipindi kirefu bila kuharibika. Tayari ndiyo katika masharti ya zaka, na ile nafaka changa inakuwa haijakamilisha masharti haya. Tayari hapo mashehe. Tayeb. Kwa hiyo akasema watajibu zakatu fil hububi, na inawajibika zaka katika nafaka idha ishtadda alhabbu, pale ambapo nafaka zile zinapokuwa zimeshtadi tayari. Wasara farikan, na ikawa ni pevu ile nafaka tayari. Wasara farikan, na ikawa ni pevu tayari. Wamesema kwamba mafruq min alhabbi, kitu ambacho ni mafruq katika hab ni qamhun yushwa awwalu nadjihi qabla an yujaffa, ni ile ngano mathalan inapikwa hivi mwanzo pale inapopea ngano ile inakuwa inakaangwa pale inapopea mwanzo pale, kabla an yajifa, kabla ya kukauka. Thumma yuyabbas, kisha inakaushwa. Wayujrashu wayutbakh, na baada ya hapo Inapikwa, kwa maana ndo tayari imeshapevuka pale, imeshapevuka na iko tayari katika kuliwa. Tayeb. Kwa hiyo watajibu fi thimari inda buduwi salahiha, na inawajibika zaka kinachotoka katika ardhi wakati unapodhihiri ule uzima wake, yani inda buduwi salahiha, pale unapodhihiri ule uzima wake, yani tayari ishatoka katika ile daraja ya kuwa pengine ni ua na limeshafika katika daraja ya kupevuka. Sasa tayari inakuwa iko tayari zao lile au tunda lile katika kuliwa na kuvunwa tayari. Kwa hiyo inda buduwi salahiha, wakati wa kudhihiri ule uzima wake, bihaithu tusbahu thamaran tayyiban yukal, kwa namna ya kwamba bihaithu tusbihu, kwa namna ya kwamba linakuwa tunda lile thamaran, ni tunda kamili, tayyiban, ni zuri, yukalu, ambalo linaweza kuliwa. Wala yushtaratu lahu alhawl, na wala haishurutishwi kwa zaka hii kupitiwa na mwaka. Wala yushtaratu lahu alhawl, wala haishurutishwi zaka hii ya kinachotoka katika ardhi kupitiwa na mwaka kama tulivyoona. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waatu haqqahu yawma hasadihi, na toweni haki yake siku ya mavuno yake. Waatu haqqahu yawma hasadihi, na toweni haki yake siku ya kuvunwa kwake. Tutaikuta katika Suratul An'am aya 141. Kwa hiyo fatajibu zakatu fi kulli makilin mudakhar, kwa hiyo itawajibika zaka katika kila ambacho kinaweza kupimwa kwa kilo, kila ambacho kinaweza kupimwa kwa maana kina ujazo, mudakhar, ambacho kinaweza kuhifadhiwa kwa muda, min alhububi wathimari, katika nafaka na matunda. Min alhububi wathimari, katika nafaka na matunda, kalhinta, kama ngano, washairi, na shairi ndio katika jamii ya ngano, wadhura, na nini, mtama. Tayari vitu hivi vyote vinavyotajwa vinahifadhika, vinakaa muda na muda, havijaharibika. Wal arus, na mchele, jamii ya nafaka. Watamru wazabib, na tende na zabibu katika jamii ya matunda. Tayari watamru wazabib, na tende na zabibu katika jamii ya matunda. Wala tajibu fil fawakihi wal khadrawat, na wala haiwajibiki zaka katika matunda na mboga mboga, Yani yale matunda ambayo hayakai sana, mfano labda machungwa, embe, tayari hayo hayakai sana, ukiyaweka yanaharibika. Ndizi, umefahamiana? Na khadrawat, mboga mboga hizo, mchicha, sijui figili, tayari mboga mboga zinajulikana zote hizo haziwajibikiwi na zaka. Kwa hiyo hata kama utalima kwa kiasi gani, basi vitu hivyo haviwajibikiwi na zaka, kwa sababu si vitu vya kudumu. Vitu uvune pale pale uuze. Na kuambiwa kwamba havina zaka haimaanishi kwamba usitoe, unatoa sadaka. Kwa hiyo falmakil, imewekwa sharti ya makil, kitu kinachopimwa, likauni nabii sallam i'tabara tawsiqa fi, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amezingatia wiski ndani yake, akasema laisa fima duna khamsi awaqin au khamsi awsuqin, khamsati awsuqin sadaqa, hakuna chini ya wiski tano zaka. Laisa fima duna khamsati awsuqin sadaqa, Hakuna chini ya wiski 5 zaka. Kwa hiyo amezingatia ule wiski, ujazo, wingi. Wa huwa tahmil, nao ndio ule ujazo. Walmudakhar, na amezingatia kwamba iwe ni mudakhar inayoweza kuhifadhiwa, liwujudi almaana almunasib liijabi zakati fihi, kwa sababu kuwepo na ile maana muwafaka ya kuwajibishwa zaka ndani yake, ambapo zaka maana yake ni kuweza kuikuza ile mali, na hutuweza kuikuza mali ambayo inapotea na kuharibika haraka. Mali unaweza kuikuza ni ile ambayo isiyoharibika, unaweza kuhifadhi ukatumia kidogo kidogo, ukauza kidogo kidogo. Kwa hiyo wala hadha, na kwa msingi huu basi, fama lam yakun makilan wala muddakharan, ile mali ambayo haiwezi kupimwa, haina ujazo wala haijahifadhiwa, haiwezi kuhifadhiwa, min alhububi wathimar, katika nafaka na matunda, fala zakata fihi, basi hakuna zaka ndani yake. Tayari mali ambayo au matunda na nafaka ambazo haziwezi kuhifadhika wala kupimika, basi hizo hazina zaka ndani yake.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hiyo ndiyo zaka ya mazao, na insha Allahu taala katika darsa ijayo tutakuja kuendelea na masharti yake na kiwango kinachowajibika ndani yake insha Allahu taala. Kwa hiyo kwa leo tutieni hapa. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote. Wa alaykum assalam. Ndio. Nakumbuka kama niliulizwa swali kama hili darasa iliyopita, nafikiri hukuwepo. Nilisema kwamba zile pesa ambazo watu wamejikusanya wenyewe wamezichanga kwa ajili ya vikundi vya kusaidiana au malengo yoyote, kwa hiyo zile zinatakiwa zitolewe zaka ikiwa zimekamilisha masharti yake, ikiwa wao ndo wanamiliki, lakini pia zimepitiwa na mwaka na zimefikia nisabu, basi zinatakiwa ziwe zinatolewa. Umeelewana hapo eh? Wallahu a'lam. Inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.